Hapa jijini Nairobi ambapo hapo awali tulikuarifu kuhusiana na tetesi kati ya serikali na chama cha KUPPET kuhusiana na kutumika kwa kemikali maarufu ya Xylene na nyingine ya Bromine wakati wa mtihani wa kemia siku ya Ijumaa, ikidaiwa kwamba kemikali hiyo iliweza kuhatarisha maisha ya wanafunzi na pamoja wasimamizi wa mtihani. Hebu tusikize sasa taarifa kutoka KUPPET.
Wametumia sulfuric acid. Siwezi sijui hata inasema nini kwa Kiswahili, lakini kitu nataka kusema ya kwamba sisi kama wana KUPPET hatufurahii kwa sababu wangetumia mbinu ingine, wangetafuta hata kemikali ingine. Tunasikia hii kitu hata wangetumia mafuta taa. Kwa nini walienda kutumia hii Xylene? Na tunasikia inaleta madhara mingi sana. Macho, uko na shida ya macho, unajikuna kila mahali, hata unajikuna mahali pengine hata siwezi kuongea, inaharibu hata mambo ya kizazi. Hiyo ni hali hatari ambayo sisi kama KUPPET tumekataa.
We want to believe that this is not extending to exams, so that a dangerous chemical is brought, is single sourced for people to make money at the expense of the lives, health of Kenyans. And this again, food for thought for you, so that we escalate this to find out why did we pick on this one chemical when others were there, single sourced it, made money for one particular supplier at the expense of the lives of the teachers, and therefore the union will be seeking for compensation of these teachers.